Naitwa Abduli, jina langu la kazi wananiita photographer. Naipenda kazi yangu licha changamoto zinazonikabili. Ni mengi hatari nayoyapitia, shida nusu ya kufa yamechenja akili yangu na kuvuruga ndoto nilizozitabiri. Chanzo bishi wa mapenzi, kung'ang'ana kushindwa siwezi, miti yote kujiona mikwezi. Nawaza uenda kisa kazi ndo inafanya msimamo siwezi, hadi nakosana na wazazi. Ahe. Tamaa zikanipeleka kwa Husna, kanipenda sana. Baba kanipa baraka zote, nsimwache nimoe huyu mwana, ila nkashindwa kujizuia, baada Blandina kuniingilia, kwa pesa mahaba kunimwagia, nikadata. Kumbe niwapita misi kujua, mwisho wa siku nikafumaniwa, na kule Husna nishamzingua, yani utata. Photographer, photographer, hii ni story ya photographer.
Hodi. Hodi mganga. Hodi.
Karibu.
Habari za sasa hivi?
Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Nirudi mpaka wapi mganga?
Simama hapo hapo. Anza kuja kinyume nyume. Anza kuja kinyume nyume ukiwa umevua viatu. Eleza shida yako.
Mganga, kuna binti anaitwa Blandina. Alikuwa mpenzi wangu na sasa ameniacha. Nahitaji arudi kwenye miliki yangu. Kwa gharama yoyote nitatoa.
Kijana,
Naam.
kwanza nimeshakufahamu. Nimeshakujua. Bila shaka wewe ni Abduli.
Ndiyo mganga.
Geuka nyuma yako.
Tawile baba.
Unanikumbuka vizuri?
Nakukumbuka.
Kaa chini tuongee. Najua shida yako, kaa chini.
Nimekaa baba.
Abduli.
Mbona unatoa? Nahitaji unifanyie dawa. Unavua ili iweje?
Abduli, siwezi kukufanyia dawa kwa sababu wewe nakutambua fika kabisa. Abduli, wewe nakutambua A mpaka Z. Sawa?
Ndiyo mganga.
A mpaka Z nakutambua Abduli. Matatizo yako yote nimeshayajua. Kilichokuleta hapa mimi nimeshakijua.
Sasa umejuaje?
Tusiongelee kuhusu hivi habari za kukupa dawa. Hapa mimi siwezi nikakupa dawa, ila nitakupa ushauri tu.
Wewe unahisi utaweza ukanisaidia huu ushauri?
Inawezekana.
Haya, nipe nione.
Abduli, pole sana.
Asante.
Umefukuzwa kazi kwa ujinga. Abduli, Ulitekwa na mwanamke anaitwa Blandina.
Ndio.
Wewe si ulikuja zizini wewe? Maneno ya kashifa ukatutupia sisi. Mimi pamoja na Ndimo. Si unatukumbuka vizuri?
Ndio mganga.
Ukatuambia tunanuka mavi. Lakini kila la heri. Leo nipo kwenye maisha kama haya, sikupenda mimi. Tuachane na haya. Abduli.
Ndio.
Kukusaidia kwangu mimi nakusaidia kwa ushauri tu. Sawa?
Sawa.
Hauna tatizo lolote wewe hapo ulipo. Umenielewa?
Naanza kukuelewa.
Unanisikia vizuri?
Naanza kukusikia vizuri.
Ehe, yaani wewe hapa cha kufanya unatakiwa ukamrudie mpenzi wako.
Nikamrudie mpenzi wangu? Mpenzi wangu nani?
Husna.
Kwa yote nilomfanyia unahisi atanikubalia?
Anakukubalia tu. Blandina yule alikuwa mwanamke mshenzi.
Hapo inaanza kuniingia.
Yule alikuwa mwanamke mshenzi, alikuwa anachanganya changanya tu wavulana.
Ah,
Sasa na wewe uliingia kwenye mtego. Na akakutumia.
kweli. Sasa umesema nikamwombe msamaha Husna.
Umuombe msamaha Husna kabisa. Mrudiane.
Atanikubalia yule kweli?
Atakukubalia tu.
Nimemliza. Basi acha mimi niwahi. Acha mimi niende. Ushauri wako umeniingia. Nitaenda kufanyia kazi.
Sawa sawa.
Mimi naenda.
Lakini usimdharau usiyemjua. Nenda. Nenda bwana, mimi siwezi nikakupa dawa, wewe nenda.
Mizimu haitokasirika au niache chochote?
Abduli.
Naam.
Wahenga siku zote wanasema
Wanasemaje?
ili kuwa na pesa, sawa, lazima utembee na mtu mwenye pesa. Na ndicho anachokifanya Blandina. Umenielewa? Blandina yule, yani mwanamke yule mshenzi, mshenzi, mshenzi. Sawa sawa. Blandina amenifanya mimi mpaka naishi maisha haya. Amenigombanisha mimi amenigombanisha na kaka yangu Peter. Peter kanichukia kabisa, tena hanitaki. Na mpaka amenifukuza kule zizini. Lakini yote hayo ni Blandina. Blandina muone vile vile tu msichana ana akili ule. Lakini kwangu hapa amekwama.
Basi sawa, mimi nashukuru. Acha mimi niende.
Sawa, unaenda. Hivyo kwanza nikuulize swali. Hivyo zile mali zote zile pale zile tulizokuwa nasimamia kule. Wewe unafikiri zile za Peter peke yake?
Sasa za nani?
Za kwetu wote zile, sio za Peter. Zile mali za familia. Familia yetu wote.
Acha mimi niende, nashukuru. Nitarudi siku nyingine.
Nenda bwana. Nenda, lakini mimi nina kisasi sana na kakaangu. Na kisasi kikubwa na kakaangu Peter.
Mimi naenda.
Sawa bwana, nenda. Bwana, usisahau kuomba msamaha wewe.
Sawa.
Haya. Nataka kunichanganya mimi. Mimi ningependa kufanya kazi kama hizi. Mimi nina kisasi naye sana kakaangu huyu hapa. Yaani kakaangu Peter nina kisasi nina tena. Huyu nitamuonyesha. Nitamuonyesha. Ataishia wapi? Ana ujanja huyu. Ile kumuhulo yatemage ditali yangoyekeligwe. Ingile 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 kumuhulo. Ingile.
Shoga yangu mimi nimekuita. Maana sina mtu mwingine wa kumuita na sina shoga yangu wa karibu zaidi yako. Kuna kitu gani? Si unajua kwamba mimi na Husna tumegombana. Sasa nilichokuitia hapa, maana Husna nishamsemaga sana, nilimtamkia maneno mengi ya shombo. Kwa kiufupi mimi na Husna hatuna maelewano kabisa. Kwa hiyo Kuomba, naomba uende kwa kina Husna ukaniombee msamaha. Kamwambie Husna anisamee.
Sawa shoga yangu, hamna shida. Nitaenda kumwambia.
Sawa, nakutegemea.
Haya, usipate shida.
Nenda basi hata kama leo.
Haya, naenda kumwambia sasa hivi hapa nakuletea jibu.
Kwa unaniletea jibu sasa hivi?
Usiondoke.
Kwa nikusubiri?
Ndio.
Nisitoke. Basi sawa, nakusubiri.
Haya, poa.
Haya, poa mwaya.
Haya.
Haya, poa shoga yangu, hutaki kula mwenyewe?
Haya, nitakuja kula.
Haya, maana leo tumechelewa kufika.
Haya, poa.
Haya.
Odi.
Karibu.
Asante.
Asalamu alaykum. Karibu.
Asante. Husna amekuja.
Hey. Kwa shida nani?
Ana shida.
Dausna. Abe. Njoo kuna mgeni wako.
Asante.
Karibu ndani.
Asante. Na shida na wewe kidogo. Sogea hapa naongea.
Haya.
Asante. Asha ameniagiza. Akasema anaomba umsamehe yale yote aliyokosea.
Mwambie hata asiwaze. Ila ninachohitaji mimi, nataka je aombe msamaha mwenyewe.
Okay, hamna shida.
Kwa hiyo kamwambie Husna amesema uende mwenyewe.
Ah, sawa, naenda kumwambia.
Subiri tule.
Asante, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Ah, asante.
Oya, mara piga wewe.
Hodi.
Karibu, ingia, mlango upo wazi.
Asante.
Karibu. Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Umerudi?
Nimerudi.
Karibu.
Asante. Shoga yangu mimi nimeenda kule. Nimemkuta Husna na nimemwelezea jinsi ulivyoniambia. Nimemwambia Asha anaomba msamaha, umsamehe. Ila alichonijibu kaniambia kwamba anataka uende wewe mwenyewe.
Kwa kashindwa kukusikiliza wewe kabisa.
Anasema uende wewe mwenyewe.
Nitajaribu maana si unajua mtu ukiwa umegombana naye leo unaenda kwao. Asije akanimwagia maji ya moto.
Hamna tu, wewe ungejikaza tu uende.
Basi sawa shoga yangu, mimi nitajaribu, nitaenda. Hivyo hivyo kiugumu ugumu.
Sawa.
Sijui atanielewa.
Sawa bwana. Mimi nilikuwa nakushauri tu hata mimi ungeenda wewe mwenyewe.
Haya. Haya, naenda.
Haya bwana. Haya, mimi naenda.
Mbona wai na yeye hivyo kila ukija kwangu haraka haraka, lakini kwa nini?
Mimi na mambo mengi, na mambo mengi.
Ka we nawe, maana sasa hivi mimi sina hata sehemu ya kwenda, muda wote nipo nyumbani.
Wewe ungeifanya tu uende ili mambo yaishe ukae na amani.
Hata kusema ukaekae kidogo na mimi uongee.
Nitakuja siku nyingine.
Haya mwaya, kawasalimie.
Haya.
Kwa hiyo kazi hujamaliza wewe.
Bado ndo namalizia hapa bro.
Angalia kwenye power supply hapo iko vizuri.
Ipo fresh tayari.
Iko fresh.
Eh.
Badilisha diode hiyo basi.
Ah, poa.
Badilisha sasa.
Alafu simu ya yule dada ilipona tayari. Maana ananisumbua kweli yani.
Ile simu tayari. Si nilikwambia uifunge, hujafunga.
Mimi nilivyokuacha pale mundoni nilijua umefunga kwa sababu si uliniagiza nikachukue nani pale ule mzigo.
Kwa utamfungia hiyo. Ukimaliza utamfungia hiyo hapo.
Ah.
Ukimaliza
Husna, yule mkaka aliyekuja siku ile mgahawani unamkumbuka?
Abe dada. Mkaka gani tena?
Si yule shemeji yangu yule rafiki yake wa Pita ambaye ni mume wangu mimi.
Ah, yule aliyokuitaga mkaongelee pembeni.
Eh,
Yeye anamkumbuka.
ameniagiza kwako
Dada, amekuagiza kitu gani tena?
kitu kizuri tu mbona.
Kitu gani?
Ameniambia kwamba anakupenda.
Mimi?
Eh, eh.
Husna mimi?
Sasa unaguna nini?
He, huyo nawe.
Si ndio utoe majibu?
Sikiza sasa ngwambie dada. Siwezi nikakwambia, siwezi nikakujibu chochote. Ila tu jibu nililonalo kwa sasa
Shida.
Kwa hiyo sina jibu la kukupa dada yangu.
Hamna shida. Nitaenda kumwelekeza, ataelewa.
Sasa si bora ujibu tu hapo hapo ili urahisishe.
Nitamjibu nini sasa?
Si kama umemkubali au umemkatalia?
Sasa huyo ndio mwenyewe kwani?
Sasa si ndio alotumwa?
Siwezi, sina cha kumjibu.
Huko ni kurefusha mambo.
Ndio hivyo, sina cha kumjibu. Kwa hiyo
Tumwache alichosema yeye, mimi nitamfikishia.
kama atakuwa na shida na mimi mwambie anifuate mwenyewe.
Hamna shida.
Mwambieni aje mwenyewe. Tena sasa dadangu atakapokuja hapa nataka aongee tukiwa tuko wote. Sitataka ukaa naye pembeni. Nitataka aje aongelee hapa hapa tukiwa wewe upo Farida na dada upo.
Hamna shida. Mimi nitamwambia.
Sawa, kampe jibu hilo tu.
Haya.
Haya sawa. Kuna lingine?
Hamna.
Haya, anzisheni story nyingine. Si mnajua leo tuko nyumbani.
Na kweli mwana.
Maana kila siku nyumbani mgawani.
Yaani off.
Mimi nigee tu simu yako nicheze game.
Tumepata off.
Wewe nawe na hilo game litakutoa roho.
Mpe na wewe hiyo jamani, hiyo simu.
Amwambie mamake amnunulie ya kwake.
Nipe.
Bado mdogo yule.
Shika. Sijui ukoje.
Kwani sana anachezea tu.
Yaani ukiniona mimi nachezea simu lazima uniombe tu. Sijui ukoje yani.
Huyu ni mdogo wako.
Shem. Safi. Aha. Ah, yani niende mwenyewe kwao. Haya, hamna shida shemeji, nashukuru. Haya.
Unajua nikwambie kitu mume wangu. Mimi redio yangu mbovu.
Imeharibika lini?
Yaani toka uondoke unajua ina siku ya tatu sijui ya nne hii. Haipigi muziki wala nini.
Na mbona hujaniambia nikununulie nyingine?
Sasa umuite fundi tu akuje kurekebisha mara moja basi.
Okay, poa. Wewe nimpigie fundi hapa. Aje aichukue. Manyele. Hebu njoo nyumbani hapa, kuna redio yangu mbovu nataka uje uitengeneze. Ya, sasa hivi. Haya, nakusubiri wewe. Haya, poa.
Anasemaje?
Anamwagiza kijana, anakuja kuchukua. Kuna tatizo lingine? Matatizo akiwa anajitokeza kama wewe ungeniambia mapema, sio unakurupuka tu.
Dausi. Kesho unajua nini? Kama tukiwa tunaenda mgawani, inabidi tuwahi. Si eti dada? Maana wewe nao unajishikaga shikaga.
Usema hujui tu.
Poleni sana sana.
Hamjui Abduli aliniahidi vitu gani? Abduli aliniahidi atanioa. Abduli aliniahidi atanipenda. Abduli aliniahidi atanithamini kwenye shida na raha.
Husna, usilie sasa.
Sasa ndio hivyo, kama Blandina ameenda amemteka huyo Abduli.
Usilie.
Abduli ananifanyia hivi.
Shemeji. Usilie shemeji. Nyamaza.
Nauma jamani.
Nyamaza shemeji, usilie.
Na wewe sitaki. Sasa unanilisha. Muone pale umbea tuna maana kinenepi. Sasa ukozeana.
Pole.
Habari zako?
Photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Hey, photographer, photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Stress na mawazo vikazidi, nikaona ninywe pombe, na vile sina pesa imebidi mtaa wa nyuma jichanganye. Na leo hadi nazima sijelewi, babangu nimeshamkosea, malengo ya maisha nishafeli, jeuri yangu inanikomoa. Ah, baba nisamehe, Husna nisamehe, dada yangu nisamehe,